Na maisha yako vile vile. Wewe eti unahuzunika, biashara yangu haiendi, ni hatua ya kusitasita, kuna wakati utavuka. Mchungaji, mimi nimelogwa, ni hatua, kuna wakati utavuka. Mchungaji, mimi nimetubiwa balaa, ni hatua, utavuka. Wale wamwaminio Bwana watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Utavuka kwa jina la Yesu. Nasema tena, utavuka kwa jina la Yesu. Mafanikio unaona ni hatua kwa hatua. Hebu sema hatua kwa hatua. Sema hatua kwa hatua. Mungu sio kama simu, unabonyeza 1 2 3 4 5 6 unampata unayemtafuta. Mungu ana hatua ya kwanza, hatua ya pili. Kwa hiyo hata maisha yametengenezwa hatua kwa hatua. Ndio maana mtu unapookoka unamjua Yesu, unatakiwa uendelee kupanda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, unapanda kwenda juu katika mambo yote, katika mambo ya mafanikio, katika mambo ya amani, katika mambo ya baraka. Na ndio maana Biblia inatuambia kiwango cha kumjua Mungu ndio kinakuletea amani. Biblia inasema mjue Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Unaona, kiwango cha kumjua Mungu kinaleta amani na utulivu. Hata kama kungekuwa na shida au na tatizo, lakini kwa sababu unamjua Mungu sana unakuwa na amani na unakuwa na utulivu. Kwa hiyo mjue sana Bwana ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Naamuru mema yakujie kwa jina la Yesu. Niliwahi kusema siku moja hapa, mama akizaa mtoto, alafu katoto alikokazaa kakamwambia pole mama, yule mama atakimbia. Kwa nini amekimbia? Ni kwa sababu hatua zimelukwa. Yaani amezaliwa leo alafu kazungumza leo, haiwezekani, ni maajabu. Mama, unaogopa nini wakati hata hivyo mtoto atakuja azungumze baadaye? Kinachomshitua mama, najua huyu mtoto atakuja kuzungumza baadaye, lakini kazungumza leo. Kuna hatua zimelukwa. Ndivyo hivyo mtu ambavyo anang'aniza apate kitu ambacho sio hatua yako, apate mume kwenye hatua ambayo sio yenyewe, apate duka kwenye hatua ambayo sio yenyewe, apate biashara kwenye hatua ambayo sio yenyewe, utapata matatizo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Mungu akupe hatua kwa hatua kuelekea kupata ambako hakutakusumbua kwa jina la Yesu. It is firm but progressive. Unapewa imara lakini hupotezi. Unajua mchungaji, kwa nini mimi sijapata jamani? Miaka mingi sana nimelitia jina la Bwana, lakini mchungaji bado, wakati wako bado. Mungu anajua sampuli ya moyo kama wa kwako, ukimpa haraka haraka, kesho anakwenda kwenye stuli zile ndefu pale, utakuta amekaa pale anasema moja ya moto, moja ya baridi. Mungu anajua kuna watu wengine ili Mungu awabariki lazima acheleweshe kwanza. Anajua akikupa haraka haraka wewe na moyo wako, sampuli za mioyo hii, ukimpa mume haraka haraka haji kanisani. Yeye ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, ndio wa kwanza kumwambia mume, darling, leo Jumapili angalau tuwe na rest kidogo. Tumekuwa na hectic all the days. Darling, you were at work and I was also at work. Darling, umekuwa kazini na mimi nimekuwa kazini wiki nzima. Angalau basi tukae leo tupumzie kwa sababu ni siku ya Jumapili, wote tuko. Si hata Mungu anaelewa, tumeoana siku za karibuni. Huyo dada alikuwa akosi mkesha hapa. Alikuwa anaomba mpaka anagalagala chini, Bwana nipe mchumba, Bwana nipe mchumba. Baba nipe mchumba, Baba nipe mchumba, Baba nipe mchumba, Baba nipe mchumba, Baba nipe mtaji. Mungu amempa mtaji hasa akina mjia kwamba unajua Jumatatu mpaka Jumamosi ilikuwa busy kwa biashara. Nilikwenda Dubai, nikaenda China, nikatembeza, nikakopesha. Leo angalau sikuenjoy maisha. Angalau Jumapili leo twende angalau nani, angalau Coco Beach, angalau wapi. Mawazo yanamjia. Sasa Mungu anasema sampuli ya mioyo kama hii kabla hujaibariki chelewesha kidogo. Kwa hiyo Mungu anapochelewesha hapo sio kwamba hakupendi, anachelewesha ili atengeneze moyo, anachelewesha ili akupe moyo wa kukumcha yeye, anachelewesha kwa sababu anakupenda. Inaona baraka ya mtu inakuja kwa jina la Yesu. Sasa unaona hatua kwa hatua. Mama huyu ameshtuka, mtoto kazungumza. Ni kwa sababu mtoto kazungumza kabla ya wakati. Katoto kanazaliwa. Unaona, kanazaliwa. Kanapozaliwa hakawezi kuzungumza, hakawezi kula. Katoto kale kenyewe kakiona njaa ni kulia tu. Halafu Alafu mama atatafasiri lugha maana yake ni nini. Kakiona njaa, mama ataanza kushika, una homa, una nini? Anachukua ziwa anakapa, tena anakawekea mdomoni. Kakilichukua kakaanza, mama anajua ilikuwa ni njaa. Kakilitoa ziwa kanalitoa nje akataki, mama anajua hospitali hii. Unaona, baadaye kanaanza kutembea, kwanza kutambaa. Kutambaa kwenyewe kanatambaa kwa tumbo. Watu hawashtuki, ni kawaida. Hakajui kule kutambaa hivi, kanatambaa kwa tumbo. Hawashtuki kwa sababu maisha yameumbwa. Kuna wakati unatambaa kwa tumbo, lakini utatembea. Sasa kuna watu kindoa unatambaa kwa tumbo, watu kibiashara unatambaa kwa tumbo. Usifikiri ukitambaa kwa tumbo hautatembea. Usifikiri ukitambaa kwa tumbo ndoa yako ikiwa inatambaa au mumeo akiwa anatambaa utapata. Kuna siku utapata. Amen. Mimi miaka 22 iliyopita nilianza kutambaa kwa tumbo. Unatambaa kama katoto namna hii, watu wanacheka wanasema atafanikia kweli hivi. Ukimwona mtoto anatambaa kwa tumbo, sio kwamba anajifanya, ni hatua yake imefika pale. Na wewe unapoanza kutambaa, sio kwamba unajifanya, ni hatua yako imefika pale. Naona baraka zinakuja mbele yao kwa jina la Yesu. Bondeni, kama mnanielewa nisikie amen. Lakini katoto kanaanza kutambaa. Baadaye kanajua sasa kutambaa sio kuvuta tumbo chini, kanaanza kutambaa. Ni hatua. Mzazi hana wasiwasi. Mzazi haendi kwenye maombezi eti nimekuja mchungaji umuombee mwanangu kwa sababu anatambaa. Mzazi anajua huyu mtoto hahitaji maombezi, ni hatua yake tu ya kutambaa, kuna wakati atatembea. Mzazi hahitaji maombezi. Kuna hatua nyingine za maisha wala huhitaji maombezi, unahitaji kusubiri tu wakati wako ufike na saa yako ifike na muda wako ufike. Amen. Hata nchi ziko namna hiyo. Hata nchi unajua ukiona nchi kama Uingereza. Leo ukiwaona Watanzania wanataka wawe kama Uingereza. Wawe kama Uingereza. Wanataka wawe kama Marekani. Uhuru wa Marekani tangu 1700 na ushehe na 30, 1700 na ushehe wakapata uhuru, 700 na ushehe, karne ya 17 hivi. Alafu nataka tu, you see, ukiwa unatoa mifano, unajua kama Marekani, sisi tuna miaka 60 tu, si mingapi, 50 na ngapi ya uhuru. Mtu anataka awe kama Marekani, eti hata kuongea, you know, like America, you need, America wako mbali, wameanza muda mrefu. Na sisi tutambae namna hiyo, tutafika mahali, tutafika tunakokwenda kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako aseme amen. Kwa hiyo unaona katoto kale baadaye kanaanza kutembea. Lakini kutembea kwenyewe mpaka kaimbiwe wimbo. Kwanza kanaanza kusimama, lakini mpaka kaimbiwe wimbo. Simama tete, nikupe mkate mtamu kweli wa moto moto. Kakiimbiwa hivyo kanaanza kusimama. Kwani usisimame peke yako? Lakini hebu jaribu kuiwaza leo baba mzima na familia yake kama akilazimika aimbiwe wimbo ili asimame kutoka kitandani na mkewe, mpaka mkewe amwambie darling simama tete, itakuwa ni tatizo. Kwa sababu gani? Hatua imerudi nyuma. Na ndio maana tuliookolewa tukipata hatua hatutaki kurudi nyuma tena, tunasonga mbele. Unanielewa eh? We are God's children. Kwa nini Mungu anaturuhusu tuwe na watoto? Sisi ni watoto wa Mungu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Ina maana Mungu anataka tuwe na watoto ili tujifunze utoto wa Mungu nafananaje. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndio kushinda kushindako ulimwengu, ile imani yetu. Na waandikia enyi watoto wadogo msitende dhambi. Maana mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi Mungu Baba. Sisi ni watoto wa Mungu, we are sons of God. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Mungu anaruhusu uzae ili ujifunze wana wako unavyowatendea, ndivyo Mungu anavyokutendea. Unaona? Kwa hiyo ni hatua za maisha. Anything that is born of God overcomes the world. And this is the victory we have, even our faith. Unaona katoto kanaanza kuimbiwa, simama tete, nikupe mkate, alafu kanafurahi, kanacheka. Na kanapoambiwa kusimama, akasimami kwa miguu miwili, kana mitatu. Kana ama mti fulani kule kijijini, ama kamepewa kigari fulani, kinaanza kwenda mbele kile kigari, kanalazimika kupiga hatua kwa shida shida, kanafundishwa kutembea. Na maisha yako vile vile.
Wewe eti unahuzunika biashara yangu haiendi, ni hatua ya kusitasita, kuna wakati utavuka. Mchungaji, mimi nimelogwa, ni hatua, kuna wakati utavuka. Mchungaji, mimi nimetubiwa balaa, ni hatua, utavuka. Wale wamwaminio Bwana watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Utavuka kwa jina la Yesu. Nasema tena, utavuka kwa jina la Yesu. Na pia tunaona uumbaji. Uumbaji, unajua usipojifunza kutoka kwenye Biblia, jifunze kutoka kwenye uumbaji wa Mungu. If you cannot learn from the Bible, you have to learn from God's creation. Mungu alichokiumba, jifunze kutoka kwenye hicho. Kwa mfano, hebu nikuonyeshe kwa mfano. Mtoto anapozaliwa, anazaliwa hajui kuongea. Hajui kuongea. Hajui kuongea. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima mtoto akiwa anazaliwa amepewa mtaji na Mungu. Katoto kanazaliwa lakini kana baadhi ya vitu ambavyo kamepewa na Mungu mtaji. Narudia tena. Katoto kadogo kanazaliwa lakini kamepewa na Mungu nini? Kamepewa na nini? Hebu sema nini? Mtaji. Kwa mfano mtaji kamepewa, kanajua kunyonya ziwa la mama sio kupuliza, ni kuvuta. Hakahitaji kufundishwa hapo. Kakilishika tu ziwa la mama hakapulizi, kanajua kakipuliza maziwa hayawezi yakaja. Kanajua tu, hakahitaji lecture, hakahitaji mwalimu wala hakahitaji mhubiri. Kakishika ziwa la mama kanaanza kuvuta, kanaanza kuona utamu unaanza kuja. Kamepewa mtaji, kavute lile ziwa mpaka mambo mengine kaanze kujifunza. Kila mtu anayeishi kuna kitu umepewa na Mungu mahala pa kuanzia, na utapata kwa jina la Yesu. I say again, there's something natural God has embodied in you where you can begin from. God cannot position you in a certain angle of life without initiating something that will push you to the next level. I have a confidence from the God I serve. When he positions you in any angle of the world, in any angle of life, whether job, whether marriage, whether whatever you can call, he has embodied in you some ingredients, some initiatives. These initiatives will take you to the next level of life, whether you believe it or not. Mungu anapokubeba, anakuweka kwenye engo fulani ya maisha. Anakuweka wizarani au kwenye hali fulani ya maisha au kwenye ndoa, amekupa kitu cha kuanzia. Utapata cha kuanzia kitakachokubeba kutoka kwenye maisha mengine. Kama ambavyo mtoto hawezi kuzungumza, hawezi kuongea, hawezi kusoma kitabu, lakini anapozaliwa tu anajua kunyonya. Kunyonya hajafundishwa na mtu. Anajua tu, Mungu amempa kujua tu, amempa kunyonya. Anzia kunyonya kwanza mpaka upate akili ya kujifunza kuongea. Mungu anampa mtoto mahala pa kuanzia. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Sisi pia ni watoto wa Mungu, tumepewa mahala pa kuanzia kwenye maisha. Kuna mahala ambapo lazima utaanzia. Mungu amekupa mahala pa kuanzia na hutashindwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo mtoto akizaliwa haongei, hazungumzi, lakini anakuwa amezaliwa hatua kwa hatua. Tunaona mfano mwingine. Kwa hiyo tumeona kumbe Mungu siku ya kwanza akaumba, siku ya pili akaumba, siku ya tatu akaumba, siku ya nne akaumba. Kumbe process ya Mungu ya kuumba jambo ni hatua kwa hatua. Kuumba familia nzuri, kuumba mchumba, kuumba biashara, kuumba mtaji ni hatua kwa hatua. Anaongea na sisi kupitia uumbaji wake. Chochote unachotaka kukipata ni hatua kwa hatua. Ndiyo maana ukilazimisha uruke baadhi ya hatua, inabidi uibe, inabidi useme uongo, inabidi uambie wewe ni mkurugenzi wa Vodacom au mkurugenzi wa Tigo wakati wewe unakaa Keko Magurumbasi. Inabidi uambie wewe unakaa, unajua wewe mimi ni mkurugenzi wa nani wa TANESCO, kumbe unakaa masaiti, unakaa kwenye masaiti ya watu. Hiyo watu wanatenda dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya uongo, dhambi ya uuaji. Wanataka kuwahisha maisha. Anataka bwana, mimi bwana nimekaa sana sasa nina miaka 20, 25, naona kama mambo hayaji. Inabidi aseme uongo ili anasema unajua hapo nimejiongeza. Hapo hujajiongeza, hapo umesema uongo. Lakini lazima ukubali kwamba Mungu ni Mungu wa hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Na kila hatua unaopewa na Mungu huwezi kunyang'anywa. Huo ndio uzuri wa Mungu. Mithali anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, mali naam na mali dumuyo. Ina maana Mungu ana mali na mali yake inafanya nini? Inadumu. Ukibarikiwa na Mungu hakunyang'anyi tena eti kwa sababu umekosea. Mungu akikupa amekupa.
Wanadamu wakikupa, ukiwaletea longolongo wanakunyang'anya. Nilikupa gari, nilikupa nyumba, nilikupa mtaji, alafu naanza kuniletea longolongo, leta mtaji wangu. Wanadamu wale. Lakini Mungu akikupa, amekupa. Ukikosea anakusamehe, lakini hakunyang'anyi, anakupa. Lakini ujue Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Na kila hatua unayopewa na Mungu, tangu Mungu alipoumba nuru, nuru ipo. Ulie, usilie, ulale, usilale, nuru ipo. Akikupa kitu kimoja anakumilikisha. Anakuambia hatua hii nimekupa, nimekupa nyumba. Hauwezi kunyang'anywa tena na benki, nimekupa nyumba. Nimekupa mtoto, hawezi kufa tena hovyo hovyo, nimekupa mtoto. Nimekupa kazi, huwezi kunyang'anywa tena hovyo hovyo, nimekupa kazi. Nimekupa upendeleo, hauwezi tena kesho ukawa na nuksi, nimekupa. Mungu akikupa amekupa. Hakuna mwanadamu anaweza kukunyang'anya kile ambacho Mungu amekupa. Hebu tuseme amen. Wakati mwingine Mungu hakupi hela, anakupa upendeleo. Anakupa kuona kibali mbele za watu. Mtu akikuona tu anapenda kuone tena mara ya pili. Wow. You see, sometimes we think that prosperity, it is in terms of money. Let me talk to you. Prosperity is not the amount of money you have. A prosperous person is not someone who has so much money. Let me tell you who is a prosperous guy. A prosperous person is person who was given a mission with God, and before he died, he completed his mission. That is a prosperous man. Hallelujah. Niongee kwa Kimakonde. Mtu aliyefanikiwa ni yupi? Mtu aliyefanikiwa ni yule aliyepewa mission na Mungu ndani ya moyo wake, na akawa mwaminifu kwenye ile jambo alilopewa, akafa amelitimiza. Huyo anaitwa amefanikiwa. Unaweza kumwona mtu ana magari, ana ndege, ana viwanda, lakini mtu hajafanikiwa kwa sababu ana viwanda 40, lakini Mungu alikuwa anamtaka awe na viwanda 300, lakini ana ndege 800, Mungu alisema awe na ndege milioni 1, hajafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ni kwamba umepewa jambo na Mungu la kutimiza. Inaweza kuwa kwenye nchi, inaweza kuwa kwenye mkoa, inaweza kuwa ofisini kwako, inaweza kuwa wizarani, ukalitimiza vizuri, ukasimama mahala palipobomoka. Wewe unaitwa mtu aliyefanikiwa. Ninaamuru kila mtu aende kwenye hatima yake na atimize alichoitiwa kwa jina la Yesu. Watu wote waseme amen.